Mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, karibu katika kipindi chetu ambacho kinakujuza habari na matukio yanayojiri katika mitandao yetu ya online, Facebook Bongo Yetu TV, Insta Bongo Yetu TV na YouTube Bongo Yetu TV. Kuna habari ambayo inasema kutoka mkoani Tanga, mtaa wa Mafuriko, kata ya Mzizima. Wananchi wa mtaa wa Mafuriko iliyopo kata ya Mzizima mkoani Tanga wamepata taharuki ya kusambaa kwa taarifa za uwepo wa kaburi la mwanamke mmoja mwenye asili ya Kiarabu aliyeuawa na kuzikwa kwenye eneo la mwekezaji, kitendo ambacho kimepelekea serikali kuamua kufukua kaburi hilo ili kujiridhisha. Akiongea mara baada ya zoezi la uchimbaji wa kaburi hilo, mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji amesema mara baada ya kupata taarifa walichukua hatua za kufukua kaburi hilo kwa kibali cha mahakama, ambapo baada ya kufukua kaburi wamekuta mambo ya imani za kishirikina ikiwemo kukutana na sanda nyeusi, nazi tatu na yai vinza. Nikinukuu akisema mkuu wa wilaya James Kaji, ni kaburi ambalo lilionekana lipo ndani ya eneo la mwekezaji, lakini sambamba na hilo, wakati tunaendelea na ufukuaji tumekuta wananchi wengi wamevamia eneo la mwekezaji ambalo limepimwa viwanja, kisingizio kwamba hawana maeneo, ni kana kwamba wametengeneza kitukio hilo ili kumtisha mwekezaji na watu waliopimiwa viwanja. Akisema hiyo ni nukuu ya DC Kaji. DC Kaji amepiga marufuku wananchi yoyote kuonekana katika eneo hilo la mwekezaji, akisema kumekuwa na tabia ya wananchi kuvamia maeneo ya wazi na baadaye kuomba fidia kwa serikali, jambo ambalo linapelekea matatizo makubwa ya migogoro ya ardhi ambayo mara nyingi ni uvamizi wa wananchi kwenye maeneo yenye hati miliki. Mtazamaji wa Bongo Yetu TV, baada ya kuendelea katika hayo, nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri. Asante kwa kutusikiliza na kutazama.